Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo na wakati kama huu ambaye Bwana umetupatia tuweze kuwa katika nyumba yako wakati kama huu. Asante Bwana kwa sababu utatawala, utatusaidia, utagusa maisha yetu, utaponya aliye mgonjwa, utakomboa aliyefungwa, na Bwana utakwenda kutusaidia katika kila njia. In the name of Jesus we pray. Amen. Pigia waimbaji makofi mazuri. Asante Bwana, wabariki sana na watie nguvu. Unaweza ukaketi, Bwana akutende wema. Pastor Alex ndio atakuwa anatuhubiria leo, and so he is going to be the one to minister today, lakini nitakuwa hapa mpaka hata mimi nisikie neno la Bwana. So nataka tusimame kwa miguu yetu na tutaenda kuunganisha mikono yetu na tutapiga makofi yetu. Tumkaribishe mchungaji apate kutuhubiria. Piga makofi mazuri, ongeza makofi na vigelegele. God bless you.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tupigie baba yetu makofi. Let us appreciate Apostle. Tupigie mama makofi tena. Basi na tupigie Yesu Kristo makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya. Basi unaweza kuketi. Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi kama hii na wakati kama huu. Na pili namshukuru Apostle. Shukuru sana Apostle kwa hii nafasi, na Mungu akapata kukubariki sana. Mungu akapata kuexpand your horizons ya kulijua neno, ya kuendelea katika neno la Mungu. Na sisi nazo pia Mungu akapata kuexpand knowledge yetu ya kupata kuelewa na kujua neno la Mungu. Majina yangu naitwa Alex, Pastor Alex, kama jinsi mmesikia baba yetu amesema, nimekuwa hapa kwa muda chini yake, na ninafurahia kuwa chini yake, ninabarikiwa kuwa chini yake, kwa sababu ni mambo mengi ambayo nimejifundisha kupitia kwa mtumishi wa Bwana. Amekuwa wa baraka kwa maisha yangu, haswa katika huo ulingo wa malezi ya kiroho. Hivyo nashukuru Mungu kwa kuwa chini ya mtumishi wa Bwana ambaye amebarikiwa kama Apostle Alex, tukiwa hapa Kahawa West ATG. Basi nimejifundisha kwa mtumishi wa Bwana mara mingi anaposimama anakuwa na series. Huwa afundishi tu ama huwa ahubiri tu siku moja. Anakuwa na series pengine ya wiki moja ama wiki mbili. Ukifuatilia vizuri, mtumishi wa Bwana huwa ako na majira ya kufundisha jambo fulani. Kwa hivyo kulingana na vile tulivyokuwa last Sunday, mtumishi wa Bwana katika hizi wiki mbili ambazo zimefuatana nyuma amekuwa akifundisha kuhusu vile tunavyoweza kuaddress the spirit of delay. Bwana Yesu asifiwe. Na utangulizi wake mtumishi wa Bwana, mimi nitaendelea tu pahali mtumishi wa Bwana ametufikisha, kwa sababu siku ya leo tayari ako kabisa kutupa na kuachilia upako wa speed katika maisha yetu, kwa sababu bila speed tutachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani kazi yake kubwa katika maisha yetu ya Ukristo ana mambo matatu. Jambo la kwanza ni mwizi. Akishindwa kuiba ataharibu, na akishindwa kuharibu ataua. Hiyo ndio kazi ya shetani. Sasa mara mingi uharibifu mwingine huwa unatokea kwa upande wa delay. Akisha delay wewe, anajua kwamba jambo ambalo ulikuwa unatarajia hautalipokea. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Tunasoma katika tu chini ya hiyo spirit of delay, ninaweka appointed time.
Kwa sababu bila kukuwa na appointed time utachelewa. Kitu ambayo inaitwa appointment, kuna appointment ambayo tuseme kama mtumishi wa Bwana anaweza kuona kwamba wewe unafaa kwa kazi fulani, anakuappoint wewe. Hiyo ni different. Na kuna ile appointment kama ile unaweza kuwa ume apply kazi na unapewa appointment kwa hiyo company ama kwa hilo shirika. Unapopewa appointment kwa hiyo company ama kwa hilo shirika, sasa ni wajibu wako wewe mwenyewe upate kuhakikisha ya kwamba umefika saa na wakati ambao umeamuriwa kwa hiyo appointment. Ukikosa kufika katika hiyo appointed time ama appointed date, kama ulikuwa uajiriwe, kazi hiyo unaikosa. Na kama ulikuwa upokee jambo fulani, hilo jambo hautalipokea. Ni kwa sababu umefanya nini? Umechelewa kuhona your appointment. Sasa katika maisha haya ambayo sisi tunaishi, kila mtu ako na appointment ya maisha. Sababu Ayubu anasema katika mlango wa 7 ya kwamba mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, na amewekewa mpaka ambaye hawezi kuruka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika hiyo hali, yes, ya kuangalia hii roho ambayo inaweza kudelay, the spirit of delay, ni lazima tujue ya kwamba ukichelewa, kucheleweshwa ndio kudelay. Ukichelewa kufanya kitu fulani, unaambiwa kwamba umedelay kufanya hiyo kitu. Na mara mingi wazungu wanajua sana kuaddress hii kitu. Mimi ninaweza kusema ya kwamba wakati wewe uko hai, wakati wewe unapumua, wakati wewe uko kwa Mungu, haujachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Sababu wazungu wanasema kwamba wakitaka kuaddress mtu ambaye amekufa na akazikwa na hata pengine bado hajazikwa, wanasema huyu mtu amechelewa. Wanasema the late so and so, yani yeye amechelewa. Na ndio ninajaribu kusema kwamba kama wewe uko hai, kama wewe unamjua Mungu, haujachelewa, bado uko kwa program ya Mungu. Na hata shetani akijaribu kudelay baraka zako kwa njia gani, hataweza, kwa sababu Mungu anasema katika kitabu cha Habakuki ya kwamba atarestore miaka ambayo hata ile imeliwa na nzige. Saa zingine shetani katika hali yake ya kudelay baraka zetu na kudelay miaka yetu, anaweza kupoteza miaka fulani katika program ambayo Mungu amekuwekea. Kwa sababu kila mmoja katika dunia hii amewekewa program yake na amewekewa majira na season yake. Wacha tusome Mhubiri tatu. Mhubiri tatu. Mhubiri tatu kuanzia kifungu cha kwanza, I think itakuwa ni vizuri sana. Mhubiri tatu. Mhubiri ni after Methali. Hizi zote ziliandikwa na Mfalme Suleiman, Ecclesiastes na Methali. Sehemu kubwa ya Methali iliandikwa na Suleiman. Biblia inasema kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna wakati wake na kusudi ya kila jambo katika mbingu. Kusudi ya kila jambo katika chini ya mbingu. Kuna wakati wa kuzaliwa, Biblia inasema hivyo. Kuna wakati wa kulia, Biblia inasema hivyo. Asante sana Patrick. Kuna wakati ambao ni wa kufurahia.
Anaendelea kusema ya kwamba katika mlango hiyo tu mstari wa 14 anasema kwamba najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele, haiwezekani kuzidisha kitu wala kupunguza kitu, nayo Mungu ameifanya ili watu wamche yeye. Hiyo 3:14 imesema hivyo. Katika kile kazi Mungu ameifanya. Kila English inaweza fanya, sijui kama nani anaweza kuwa ako na English. Naona Kiswahili hapa haijaleta namna vile nilivyokuwa nimeiona. Tukipata nakala ya English, Biblia inasema ya kwamba kuna kila wakati iko na wakati wake. Sasa mwanadamu amekuwa na appointment ya maisha katika dunia hii na katika kizazi. Wewe wakati umezaliwa katika dunia hii na katika miaka ambayo ulizaliwa na katika miaka ambayo unaishi, ni Mungu mwenyewe alipanga ya kwamba wakati kama huu utakuwa. Ndio Mordekai anaambia Esther ya kwamba Haman huyu amepanga kumaliza Wayahudi, na vile amepanga kumaliza Wayahudi, wewe usipofanya kitu, Mungu atasaidia watu wake kwa njia nyingine. Na anaendelea kumwambia kwamba na ni nani anajua ya kwamba wewe Esther umepata kuingia kwa ufalme kwa wakati na mahola season kama hii ili usaidie Wayahudi. Kwa sababu Mungu ako na programu zake na shetani naye pia ako na programu zake. Mungu ana programu na shetani ana deprogram. Shetani haja yake ama the enemy, mara mingi tunamwongelea na hatumuongelei kumsifu, hatumuongelei kumuogopa, hatumuongelei kufanya yeye akuwe mkubwa, hapana. Tunaongea tukijua kwamba wewe ukapate kujua wa enemy. Sehemu moja ya kushinda kabisa ni kwanza uwe umeelewa adui yako. Kama haujaelewa adui yako, ushindi wako itakuwa si rahisi, kwa sababu hautaelewa unapigana na nani, hautajua yule unayepigana naye. Sasa mara mingi Paulo anasema kwamba hatukosi kujua njama za shetani. Let us not be ignorant of the devices of the devil. Wakati wewe unapoamua ya kwamba mimi nimeokoka, unakuja kanisani juzi jana, yesterday nilikuwa pahali mbali, nikarudi kama nimechelewa. Sasa tukawa tunatoka kazini, tukapitia sehemu moja huko inaitwa Kamakis huko. Population ile niliona pale mpaka mimi mwenyewe hata nikaona wivu. Yaani watu wamepaka magari na magari zile kubwa kubwa, wanakunywa pombe, wanafanya sherehe. Sasa tukaulizana na wale watu tulikuwa nao, wakasema ya kwamba hawa ni weekend wanaenjoy. Mimi nikaangalia nikasema kwamba Daudi siku moja aliona jambo kama hilo. Daudi akaangalia akasema hawa watu wanafurahia sana, hawa watu wanaendelea mzuri, maisha yao hata they don't struggle. Lakini Mungu akampeleka mpaka mwisho wao. Daudi akaona vile mwisho wao huko, na akasema kama ningeendelea tu kuelewa hivyo pasipo kwenda kwa Mungu na nionyeshe, ningedanganya kizazi. Kudanganya kizazi ni kusema ya kwamba hata kwa kanisa hakuna faida. Kudanganya kizazi ni kusema ya kwamba hata kwa huyu Mungu anachelewa. Maisha ambayo tunaishi saa hizi, watu wameabort appointed time yao. Shetani kazi yake mkubwa anataka to abort appointed time yetu. Uende mapema kabla Mungu hajafikia, kabla mpango wa Mungu haujakufikia.
Na hiyo hiyo tu ndio alianzisha kwa wazazi wetu wa kwanza, kwa sababu Mungu alikuwa ameelewa ya kwamba mahitaji ile wako nayo ataya address. Lakini shetani akakuja akawadanganya, akawaonyesha kwamba Mungu anachelewesha. Kama shetani hawezi kufaulu kukuchelewesha, atakusukuma ufanye mbele ya Mungu. Na ukifanya jambo lolote mbele ya Mungu, result zake haziwezi kukua mzuri kwako wewe mtoto wa Mungu. Ni kama matunda ambayo haijaiva, hauwezi kuenda kutoa katika mti. Haitakuwa ni matunda mazuri ambayo iko na ladha. Na at the same time matunda ambayo imeiva zaidi, kama imepita wakati wake, naye pia haiwezi kukusaidia. Ndiposa sasa tunakuja katika jambo la kwamba kila jambo limetengenezwa kwa uzuri kwa wakati wake. Wakati uko katika season yako ya kufanya jambo fulani na Mungu akapata kukuonekania ukafanya hilo jambo, hilo jambo linakuwa na success. Hilo jambo wewe unakuwa, wewe ni nyota katika hilo jambo. Unakuwa katika mpango wa Mungu. But the devil ameelewa mpango wa Mungu na sisi. Amejua kwamba mpango wa Mungu ni wewe umjue. Mpango wa Mungu ni watu wakuje kwa kanisa. Angalia jana vile nimesema pali kule niliangalia nikakuta hata watu hawana pali ya kupaka magari. Ni kama pahali huwa unaona show ya kuuza magari, na si show ya kuuza magari, ni watu wamepaka magari wameenda kukunywa. Lakini mimi ninakusihi usichoke na Mungu. Ninakusihi kaa kwa mpango wa Bwana. Maana neno la Mungu linasema kwamba, tukisoma katika Yeremia, sasa nitengenezea hiyo, sijui nini inafanya hiyo sauti. Yeremia 8:7 tutasoma pamoja. Yeremia 8:7. Biblia inasema kwamba Jeremiah 8:7, the Bible inasema kwamba naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa, na hua na mbayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao, bali watu wangu hawasijui amri za Bwana. Hii Kiingereza inasema namna gani? Itakuwa vizuri sana tukipata in English, naye pia itatusaidia sana. Inasema kwamba koikoi ni wale mandege ambayo wale wanakula vifaranga, wale mandege ndio koikoi hao. The Bible inasema kwamba yeah, the stork, koikoi ni ile inakuanga na nini mrefu, shingo mrefu, hata kiketi hiyo shingo inakunja ndo ipate nafasi ya kuwa na stability, lakini ni shingo mrefu. The Bible inasema kwamba the stork in heaven knows her appointed times, and the turtle and the crane and the swallow observe the time of their coming. But my people know not my judgment of the judgment of the Lord. Biblia inasema even the migratory birds are punctual in their seasons. Hiyo ni amplified. Hiyo imeleta mzuri. Even the migratory birds are punctual in their season. Yet the stork, excelling in the great health of her flight in the heavens, knows her appointed times of migration. And the turtle dove, the swallow, and the crane observe the time of their return. But my people do not know the law of the Lord, which the law animals instinctively recognize in so far as it applies to them. Inasema kwamba the birds are punctual in their seasons. Sasa lateness opposite yake ni punctuality. Na tusipoangalia tunaweza kuchelewa katika maneno ya Mungu. Kwa sababu wana wa Israeli wakati walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri, mwendo ile walikuwa wasafiri ilikuwa ni mwendo wa siku 11. Lakini they ended up 40 years katika the desert, wakisunguka wakisunguka.
Shetani ako na haja akusungushe ili wakati ambapo ulikuwa upokee jambo fulani, hiyo wakati ifanye nini? Ipite. Lakini tuko hapa mchana wa leo kutangaza ya kwamba times and seasons siko mikononi mwa Bwana, na sitakuwa mikononi mwa Bwana tutakapokuwa tumejua njia zake. Ndio Biblia katika Jeremiah 8:7 inasema kwamba mandege wanajua season yao. Mandege wanajua wakati wa kumigrate. Na watu wangu hawanijui mimi. Wakati ninaposema wakuje kanisani hawakuji. Wakati ninaposema wafunge hawafungi. Wakati ninapotaka kuongea nao siwapati. Lakini mandege wanajua season. Kuna wakati fulani huko kwetu, sijui, lakini siku hizi ni kama climate ili change. Wakati wa December ulikuwa unaona mandege nyingi katika anga zina migrate. Tulikuwa tunaambia kwamba hizo zina migrate, zinatoka mbali kabisa. Zinajua kwamba season ambayo sasa tuko nayo inaisha, na tukiendelea kukaa hapa hii season tutapata janga ama tutashindwa. Sasa zina migrate. Ndege hizo zilikuwa zina migrate, zinajua kwamba sasa season ya saa hii tukimigrate twende kule western tutapata mahindi. Na wakati zinaisha zina migrate, zinasema tukimigrate twende huko eastern, Ukambani huko tutapata kama wamepanda mimea ambayo itatusaidia. Zinajua. Sasa hata na sisi naye watu wa Mungu tunafaa tuelewe times and seasons. Na Paulo akasema ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa ni nyakati za hatari. Na ndio unaona ya kwamba nyakati hizo zimefika, haziko mbali. Kwambia kwamba unaweza kukuta kwa kanisa inakuwa ngumu watu kukuja. Lakini pale nashukuru kwa ajili ya kijana Akri, karibu sana. Anaweza kuwa anaelewa kwa sababu huwa anafanya kazi hiyo ya kuzunguka. Yaani pale unakuta watu wamejaa pale kabisa na magari makubwa makubwa. Wamejaa. Wamefanya maagano. Siku hizi watu wanafanya maagano. Wanasema kwamba mimi nataka kuishi maisha miaka michache lakini ile iko na furaha. Wanafanya maagano. Wanaambiana ya kwamba mimi mali tutakupea, kila kitu tutakupea, sema shetani ashindwe. Watu wanaingia maagano. Wakishaingia maagano wanaanza kupata mali. Na wewe mtu wa Mungu ukiangalia utashangaa. Waanze kusema Mungu wetu hatupei. Uzuri wa Mungu, Mungu anaenda kwa majira yake. Lakini kwa upande wa shetani, shetani hana majira. Atakutanganya kwa sababu every season yeye ni muongo. Atakutanganya nitakupea hii. Tunaishi nyakati ambazo tunastahili tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi hata wanadamu wengine ambao unakutana nao barabarani, wengine si wanadamu. Wengine si wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu atusaidie. Wakati unapotembea, ukienda hata kwa sokoni, omba Mungu. Ukienda hata kwa gari, omba Mungu. Tuombe hata na watoto wetu. Kwa sababu hiyo system Farao alitaka kutumia, bado anatumia hata saa hii. Alisema nyinyi watu wakubwa, nyinyi endeni tu, sina shida na nyinyi mkienda, lakini watoto na ng'ombe muache nyuma. Sasa watoto wakiwachwa nyuma na ng'ombe ndio mali ikiwachwa nyuma, sasa wewe utakuwa na kitu cha msifu Mungu kweli? Hawezi kuwa na kitu cha msifu Mungu. Sasa that's what the devil is still bargaining, kwa sababu yeye hatawahi change. Njama za shetani ni zile zile, na ndio anahakikisha kwamba tukapata kuchelewa, na hatutachelewa kwa sababu tukiwa ndani ya Yesu Kristo hatutachelewa. Mtu akaimba, nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sichachelewa, nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sichachelewa. Yaani tukiwa na Yesu sisi hatuchachelewa. Tukae kwa Yesu.
Hata kama mambo inaonekana ni ngumu namna gani, kaa kwa Yesu. Biblia inasema kwamba the stork inajua nyakati zake ambazo ni za kutembelewa, inajua majira. Usiangalie season, usiangalie wanadamu. Usiseme kwamba mimi ninaangalia fulani. Usiseme kwamba mimi ninaangalia ukoo wetu. Usiseme kwamba mimi ninaangalia hata masomo yangu. Biblia inasema kwamba yule mwenye atakayejivuna, yule mwenye anataka kukua proud, ajivune ya kwamba anamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the Lord. Tunaishi nyakati ambazo unaona ya kwamba hata watu wa Mungu wana struggle. Na ninashukuru Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba hata kama ni mtu mmoja tu ataokoka, malaika wanasimama, wanawacha hata kwaya zile wanakuwa wanaimba mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Bwana Apostle, kwa sababu naona resilience ile ako naye. Si rahisi wapendwa. It's not easy. Watu saa hii wanataka pahali ya kwenda waambiwe ya kwamba tutakupea transport ukikuja kwa kanisa. Siku ya Jumapili tutakuwa tukikawa watu unga. Siku ya Jumapili sisi kuna pesa tutakupea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukifanya hivyo watu watafanya nini? Watu watajaa kwa kanisa. Na shida ni ya kwamba pesa zingine ni za maagano, zimeingia hata kwa kanisa. Yesu anasema kwamba sio wote ambaye wanasema Bwana Bwana ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tujitahidi tukiwa na mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye amekataa. Amesema mimi hata kama nitabaki mimi peke yangu na nyumba yangu tutamsifu Bwana. Chagueni kama Bwana ndio Mungu wenyu. Na season ya Mungu inaendanga na environment. You should be in the right place at the right time. Saa zingine Mungu amepanga utabarikiwa katika haya madhabahu ya Kahawa West. Na mission ambaye Mungu ako nayo amehitaji ungojee. Na unaposhindwa katika hali ya kungojea, Mungu programu yake huwa hachange. He will come kulingana na vile yeye ameahidi. Hata sema kwa sababu fulani hakuwa pale sitaenda. Kama amesema kwamba nitabariki Pastor Alex akiwa Kahawa West mwaka wa 2026 ama 2027, hiyo mwaka wa 2026 Mungu atakuja Pastor Alex akuwa ama akose kukua. Kwa sababu anasema kwamba kuna wale walioalikwa kwa harusi, wakati wenye kualikwa walipokuwa wakuje hawakukuja. Bwana wa harusi hakukataa kukuja kwa sababu wale wenye walioalikwa hawakukuja. Yeye alikuja. Na wakati yeye alikuja akapata kuamuru ya kwamba watafutwe watu kwa barabara, watafutwe watu huko na huko, waletwe waingie katika hii harusi. Ndivyo Mungu huwa anafanya. Huwa hata change program yake. Akikuja lazima kazi yake itaendelea. Ndio Mordekai anaambia Esther ya kwamba haijulikani ama utajuaje kama wakati huu uko kwa ufalme because of this time. Mungu ako na point time yake. Mungu ako na sababu ya kwamba wewe uokoke katika hiyo boma yenu. Mungu ako na sababu wewe uokoke. Asante sana shosho wetu kwa kukuja katika nyumba ya Bwana. Mungu ako na sababu uokoke hata kwa ajili ya watoto wako na vizazi na vichukuu. Watu wengi ambao wamefanikiwa, watu wengi ambao wanaendelea vizuri. Juzi tulikuwa tunaongea na mtu, sababu saa zingine huwa tunaenda na watu tu, wewe umebarikiwa. Umebarikiwa tu kabisa. Naweza kutu kulingana na Biblia vile inasema kwamba mtu amepewa mali na amepewa na ukwasi na yeye hawezi kukula, na hata Mungu naye pia hajampea watoto wa kukula. Na kama wako unakuta Mishipa ya kufanya mate is flowed. Hiyo mishipa inawachana. Mtoto ako vizuri, lakini ni mate tu inatoka tu. Atafanya nini? Pesa yake haiwezi kumsaidia. Lakini Mungu akapata kutusaidia kwamba shetani asije akatushinda. Paulo anasema kwamba let us be careful the devil asije akatushinda. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Na kuhusu hii appointed time, katika hiyo topic ya the spirit of delay, kuna times and seasons ambazo Mungu ameappoint. Hizo times and season iko na kila kusudi lake. Mstari ile tulikuwa nataka tusome ni Ecclesiastes 3:17. Ecclesiastes 3:17. Hiyo ni Mhubiri. Mhubiri 3:17. Kama umefika pale sema amen. Mhubiri 3:17. Biblia inasema hivi ya kwamba nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa kuna wakati yuko kwa kila kusudi na kila kazi. Kuna wakati wa kila kusudi na wakati wa kila kazi. Mungu atahukumu kila moja. Wacha tuone English version inaweza kuwa inasema namna gani. Ecclesiastes 3:17. The Bible inasema, I said in my heart, God shall judge the righteous and the wicked, for there is a time there for every purpose and for every work. A time for every purpose, for every purpose, for every work. I said in my heart, God will judge the righteous and the wicked, for there is a time appointed for every matter and purpose and for every work. Kwa hivyo kuna time ambayo imekuwa appointed kwa kila kazi, na kama vile sisi tuko katika hali ya Ukristo, hatuko katika hali ya kusema kwamba tuko kwa holiday, hapana. Hatuko kwa starehe, hapana. Biblia inatuambia kwamba tuko katika vita. We are soldiers. Maskari ni maskari wamefundishwa kupiga vita. Maskari wamefundishwa kupigana, hata kama wako kwa kambi, wanaelewa ya kwamba siku moja the enemy can ambush them. Anaweza kuwavizia adui. Ndiposa Biblia inasema kwamba katika chini ya jua kuna appointed time. Na Mungu amesema mandege wanajua appointed time zao. Na sisi naye pia katika maneno ya Mungu ni vizuri tuelewe appointed time ambayo tuko ndani, majira, times and seasons. Anasema kwamba kuko na purpose ya every work na makusudi ya kila kazi katika nchi. Anasema hivyo. Ukiangalia katika Ayubu 7:1, tuko tu katika mambo hiyo ya appointment hiyo tu, tukiwa katika hali tusichelewe appointment zetu. Tunapokuwa katika dunia hii, tunapokuja katika kazi, katika kanisa, tunakuja ili Mungu atusaidie tusichelewe katika appointment zetu. Mungu atusaidie tusidelay katika mambo ambayo ni ya Mungu. Ndio unaona ya kwamba katika mambo ya Mungu Yesu anasema ya kwamba atakuja kama mwivi, na wakati atakapokuja kama mwivi, anasema ya kwamba kama mwenye nyumba angejua ya kwamba siku hiyo mwizi atakuja, angejiandaa. Lakini sisi si kama wale watu ambao wanalala. Biblia inasema kwamba tusilale usingizi, tusije adui akatupata kama sisi tunalala. Usingizi huu ambaye Biblia inasema ni gani? Si usingizi huu wa kawaida ambaye mtu amechoka, amefanya kazi mchana, anaenda kupumzika. Hapana. Kuna usingizi ambayo ni wa kiroho. Usingizi ambao ni wa kiroho, utalala wakati wewe utakosa kuomba, wakati wewe utakosa kuja kwa ushirika, you will sleep. Na wakati utalala, adui atakuja. Biblia inasema kwamba hata kama tunalala, hata kama tunapumzika katika mode yetu ya Christianity, tuwe alert. Let us be alert. Tuwe watu ambao tunaangalia Kama jinsi vile mlinzi anavyongojea, sisi tuwe tunaweza kungojea hivyo. Mlinzi anangojea akijua kwamba ye ameandikwa hiyo kazi, mwizi anaweza kukuja. Hangojee kwamba mwizi atakuja leo, hapana. Anakuwa na ready. Ndio Biblia inatuambia kwamba tuvae silaha zote za Mungu ili tuwe na uwezo wa kushindana wakati wa uovu. Shetani ako na wakati wake wa uovu. Vile Mungu amekupangia mazuri, vile Mungu mawazo yake anakuwazia mazuri kulingana na Jeremiah 29 verses 11. The Bible inasema kwamba najua mawazo ile ninayowazia ni mawazo mazuri, mawazo ya kufanikiwa. Lakini shetani mawazo ile anakuwazia ni mawazo mabaya, mawazo ya wewe ushindwe, especially kama unaenda kanisa. Kuta sasa watu ambaye Mungu atusaidie sana, kama vile mtumishi wa Mungu anakuanga anatufundisha tutoke katika nyumba ambazo zile unasafiri ndio uende uoge, unasafiri ndio uende kwa choo. Zingine siko na aibu kwa sababu bafu iko hapo na mtu anakuja hapo, choo iko hapa tu inches mtu anakuja hapo kwa choo. So mnajua vile choo inakuanga, mtu akikuja yeye anawachilia na wewe unaoga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nyinyi hamkuangi huko. Naona mnaangalia ni kama ni kitu kingine tofauti. Unajua kuna ploti zingine za aibu, mtumishi wa Mungu anatufundishanga hiyo. Huko kwa bafu hapa unaoga, huwezi kuzuia mtu akikuja. Saa zingine yeye ako na haraka kwa sababu yeye amekuwa driver siku hiyo. Sasa mtu akikuwa driver, kuna vile anaweza kanyaga mafuta usikie mungurumo ya gari, kwa sababu yeye ni driver anaendesha. Na wewe uko hapo. Sasa Mungu atusaidie. Sasa the Bible inasema kwamba appointed time, kuna appointed time ya kila kusudi katika dunia. Ndio unaona Mungu ameandikia watu wake. Hata Yesu Kristo alikuwa na appointed time yake. Tukisoma Galatians 4 verses 4, Galatians 4 verses 4, utapata hata Yesu alikuwa na appointed time yake. Kama hangekuja hiyo wakati wa appointment hiyo, basi kazi zake zingekuwa ni ngumu. Ndio unaona Yesu Kristo hata hakuwa na shida. Alikuwa anajua kwamba amekuja kulingana na vile aliandikiwa, amekuja kulingana na majira yake. Ndio hata wakati upepo inatoka huko imuue, haingemuua kwa sababu alikuwa in his season, alikuwa kwa wakati wake. Ndio Biblia inatuambia kwamba mwenye haki atakaa kama mti, Zaburi 1, ambaye umepandwa kando kando ya maji, ambao unazaa matunda kwa wakati wake. Mti ukizaa matunda kwa wakati ambao si wake, changazi itaua hiyo matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila miti iko na season yake. Si kuna season ya maembe, si kuna season ya machungwa. Sasa machungwa haiwezi kukua katika season ya maembe. Ndio unakuta maembe ikiisha, kama sasa saa hizi nafikiria kama kuna maembe ni ya kutoka pande nyingine. Lakini sasa hapa Kenya kwetu pale maembe inatoka nyingi sana hapa, tuseme Eastern na sehemu nyingi hapa za Central na huko Lower Eastern na Upper Eastern, maembe hakuna saa hizi, lakini kuna machungwa. The Bible inasema kwamba mwenye haki atakuwa kama miti ambayo imepandwa kando kando ya maji na atazaa in season. Yaani mambo yako itakuwa in your season. Na ndio unaona kwamba mimea ili ifanye vizuri ni lazima ipandwe kwa season yake. Na sisi ili tu excel katika mambo ya Mungu ni lazima tuelewe our seasons here on earth. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaendelea kusema kwamba katika Wagalatia amesema Yesu alikuwa na season yake. In Galatians 4:4, Wagalatia 4:4, the Bible, nitafuta Kiingereza nione. The Bible inasema kwamba hata ilipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi ya wakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali Ya hali ya kuwa wana. Huyu maneno hiyo inaongelea kuhusu Yesu Kristo. Inasema kwamba wakati ulipotimia, hakuzaliwa tu. Hakupatikana tu. The Bible inasema kwamba but when the fullness of time was come, God sent his time. Yaani kuna fullness of time. Wakati ambapo ulitimilika, wakati ambao ulifaa, Mungu kwa timing yake akaelewa kwamba katika generation ambayo itakuwa nikituma Yesu Kristo, watasikia maneno yake. Katika hiyo generation na katika hiyo kizazi ndio nitafanya programu yangu. Naye pia tuelewe, shetani naye huwa anafanya programu yake. Tuko katika hii hali ya kuongea kuhusu spirit hii ya kuchelewa. Shetani anaweza kukuchelewesha katika kizazi chako, na hakuna mtu bure ambaye amezaliwa. Wewe umezaliwa katika hiyo generation ili ukapata kuexcel. Kuna generation ambazo zinainua dunia, zinakuwa na impact. Kama generation ya Yesu Kristo, unaona kwamba Yesu Kristo hakuwa na wanarika, kwa sababu Herode aliangalia akasema kwamba huyu Yesu Kristo vile namtafuta na simpati na nimetanganywa na mama Yusi, akaua watoto wote ambao walikuwa chini ya miaka ngapi? Miaka 2, kwa sababu anatafuta kuangamiza appointed time ya Christ. Lakini the Bible, Paulo anasema kwamba hiyo fullness of time wakati ilipofika, akamtuma Yesu Kristo ili sisi tuokolewe na sisi tufanywe wana. Makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Kwa sababu kama hangekuwa huyu Yesu Kristo, sisi hatungekuwa na ujasiri wa kusimama. Sisi hatungekuwa na ujasiri wa kusema hakika yeye Mungu ni baba yetu. Kwa sababu sisi tulikuwa alienated, tulikuwa tumetengenezwa maadui na Mungu kupitia kwa uzao wa baba yetu Adam. Kwa hivyo Mungu huwa ako na majira yake. Wakati Mungu anapokuwa na majira yake, Mungu ako na mpango wake na Mungu ako na appointment yake. Kuna watu, kuna wamama ama five maids ukipata katika Matthew 25, Mathayo 25 inaongea kuhusu wanawali ambayo walikuwa ni 10. Hawa wanawali 10, sababu inasema kwamba na hawa wanawali haimaanishi Biblia ikiongelea wanawali inaongelea wamama, hapana. Inaongelea wasichana, hapana. Biblia ikiongelea kuhusu wanawali inaongelea kuhusu sisi kanisa, inaongelea kuhusu sisi wa Kristo. Sababu inasema kwamba walikuwa wanangojea bwana harusi, na hawa walikuwa ni 10. Vile walivyokuwa 10, Biblia inasema kwamba watano walikuwa ni wapumbavu. Wapumbavu kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na mafuta. Wakaenda kulala, wote walilala. Hata wale ambao walikuwa na mafuta wote walilala. Sasa bwana harusi akakuja usiku. Sasa kila mmoja ikawa aamuke. Na hao wenye hawakuwa na mafuta ya kutosha, hao wenye hawakuwa na uvumilivu wa kutosha, kwa sababu hata saa hizi imefikia wakati wa Kristo wamechoka. Unakuta nyumba za vilabu zimejaa. Unakuta nyumba za kule Kamakis zimejaa. Unakuta nyumba za kule OJ zimejaa. Na ukikuja kwa kanisa ni malaika wanajaza. Nashukuru Mungu kwa sababu yako, kwa sababu umeketi na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sababu inasema kwamba wakapungukiwa na mafuta. Vile walivyopungukiwa na mafuta, wakaomba hawa wengine. Na wakati walipoanza kuwaomba hawa wengine, sababu inasema kwamba hawa wengine wakasema sisi tuko naye ya kutosha. Ya kutosha sisi peke yetu. Tunaona ya kwamba ni vizuri tuwe tunaombea hata mtumishi wa Bwana. Ni vizuri tuwe tunaombea hata bishop. Ni vizuri tuwe tunaombea hata nyumba za watumishi wa Bwana, kwa sababu challenges ni heavy. Challenges ni heavy. Lakini pamoja na hizo challenges ambazo ni heavy, tuko na ahadi ambayo Mungu anasema kwamba hata ile mzito atatengeneza na kuwa nyepesi. Tuko na ahadi ambayo inasema kwamba hata pahali hakuna njia, Mungu huyu atatutengenezea njia. The Bible inasema kwamba hawa wanawali walikuwa kuna pahali Tunataka tuangalie pahali ya hawa wanawali. Kwa hiyo Matthew. Basi Biblia inasema ya kwamba hawa wanawali wakati walipokuja, Bwana akakuja usiku. Hawa wengine wakasema mafuta ile tuko nayo imetutosha tu sisi, hatuwezi kuwapea nyinyi. Wakaondoka wakaenda kutafuta mafuta. Wakati waliondoka kwenda kutafuta mafuta, wakapata mafuta wakarudi. Biblia inasema kwamba wakati waliporudi wakakuta mlango imefungwa. Wakati walipopata mlango imefungwa, wakasema kwamba Bwana akasema kwamba siwajui nyinyi. Kwa sababu gani? Walikuwa wamepata mafuta, lakini vile walivyokuwa wamepata mafuta walikuwa wamechelewa. Walidelay kwenda kutafuta mafuta. Na Mungu akapata kutusaidia tufanye mambo yetu kulingana na majira, kulingana na appointed time ambayo tuko nayo. Ukielewa miaka ambayo uko nayo katika dunia hii, mtukuze Mungu. Ukielewa uko na uzima, mtukuze Mungu. Ukielewa uko na watoto, waombee ukimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mstari wa 5. Kuanzia mstari wa 5. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Bwana Yesu asifiwe. 11 anasema, halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana utufungulie. Akajibu akasema, amini amini nawaambia siwajui nyinyi. Yaani walikuwa wamejulikana, lakini wakati wameenda wamechelewa hawajulikani. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kusema kwamba kama Mungu kwa mpango wake, na Mungu akusaidie wewe pamoja na mimi, amekuandikia kwamba utabarikiwa katika haya madhabahu. Wakati unapoenda kutafuta mafuta, ukirudi utakuta kama umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. The Bible inasema kwamba walikuwa pamoja na walikuwa wanajuana na walikuwa wamejua hata bwana harusi, lakini wakati walipoenda wakachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anataka uishiwe mafuta uchelewe. Shetani anataka uishiwe maombi uchelewe. Shetani anataka siku ya Jumapili kama ya leo, watu ambaye atapea manguo ndio sasa siku hiyo wanafua manguo. Kama leo kwa ploti yetu kuta wamama wamefua, wamama hawa ambaye wamama wanarika wamefunga mlango kabisa, kwa sababu mimi bado niko na safari ndio niende pale. Wamefunga pahali ya kupita. Sasa vile wanaweza kuona tu wakupitisha njia hakuna, kwa sababu ni kakorido. Jumapili. Sasa vile utasema nipitishe nipite inakuwa ni ngumu. Sasa wewe unakaa tu ni kama eh? Sasa huyu hataenda kwa kanisa, kwa sababu siku ya Jumapili ndiye amepewa nafasi ya kufua manguo, na ndio watapigania kwa kamba. Mwingine akasema kamba yangu, kamba inanunuliwa tu kwa sokoni pesa kidogo. Kwa nini yeye hawezi kununua sokoni? Manguo tu ndiye anajua kununua. Unajua sasa anasema sasa manguo imetoka wapi na nika Sasa unaona? Sasa shetani anataka uchelewe. Wakati unapokuja mtumishi wa Mungu akifundisha series kama hii yenye amefundisha, Mungu anataka wewe uelewe na ujue utimilifu wa wakati wako. Wacha tusimame. Wacha tumsimamie Mungu.
Wale wanaorudi nyuma, wewe usirudi nyuma. Wale wanao sita sita, wewe usisita site. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the Lord. Wakati tumechagua Mungu, tuchague Mungu tu kabisa. Mambo ile inafanyika si mambo ambaye ni mzuri sana. Kama saa hii nilikuwa natoka hapo kwenda kuangalia maji, nikakuta jamaa ameanguka hapo. Watu wanakaa ni mlevi, ni nini? Kauka tu. Sasa damu inaanza kutoka kwa mdomo. Sasa unashindwa ni nini kinaendelea. Na lazima kuna sababu, hakuna kitu ambaye inafanyika bila sababu. Angekuwa mtu wa kuenda kwa kanisa, basi mambo mengine kama hayo itakuwa addressed wakati mtumishi wa Mungu anapopata nafasi ya kuombea kila mmoja, kwa sababu katika hizi mabarabara watu wamevuka machuto, watu wamevuka mavitu za kufanyia biashara. Sasa ukipita hapo kama huna Mungu unapigwa. Juzi nilikuwa naongea na watumishi wengine wa Mungu, wakaniambia katika area yao kuna mtu amekuja pale na hiyo amejenga nyumba vizuri, lakini wamama hawezi pita hapo kwa hiyo area. Yaani wamama hawawezi kupita hapo, kwa sababu wakipita hapo kuna mambo ambayo haitakuwa mzuri kwao, hawawezi pita. Yaani vitu iko tu hapo, vitu mtu ambaye haoni, lakini viko. Bwana Yesu asifiwe. Kama wale majirani zetu wameelewa hizo vitu sana. Watu wetu Mungu awasaidie sana wasiwe wanaenda kuchezea kwa inji kama hizo. Inji yetu ni nzuri kama vile president alisema. Wale watakupeleka kwa nyumba ambayo wanadamu hawako. Wanadamu hawako ndani kwa hiyo nyumba, lakini iko na wenyewe. Wangapi wamewahi kuelewa nyumba kama hizo ziko? Mnaelewa nyumba kama hizo ziko? Wanadamu hawako lakini iko na wenyewe. Sasa wewe ukienda kuchezea huko, kama wewe ni mama unapelekwa pale. Wenyewe wanawaambia tumewaletea. Sasa bila hata utatoka pale uongee hiyo story hautaongea. Sema shetani ashindwe. Wale si wa kuchezea, na imefika mpaka huku. Na ndio unaona tunahitaji kanisa ambaye tuko na moto, tukisema fire unatembea na moto wa Bwana. Wewe usianze tu kusema hapa ati oh activities nini. Utapelekwa huko, utafanyiwa vitu watu utashindwa, utaambia watu ulifanywa nini. Bwana haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Job 7:1 inasema kwamba katika dunia mwanadamu ako na appointment yake. Ayubu anasema katika mlango wa 7 kifungu cha 1, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi, na siku zake je si kama siku za mwajiriwa? Kiingereza, I think tuone Kiingereza tusaidie tena hapo. Job 7 verses 1. Job 7 verses 1. The Bible inasema, is there not an appointed time to man upon earth? Yaani kuna appointed time ya mtu. Wewe uko na appointed time yako katika hii dunia. Hautaishi milele. Hautaishi miaka yote. Kuna wakati wa kila jambo, kuna wakati wa kila neno. Na unapoelewa hivyo ni vizuri utembee ukinyenyekea, ukiwa chini ya Mungu, ukiambia Mungu unisaidie maisha haya katika dunia. Anasema kwamba tuko na appointed time katika dunia. Anaendelea kusema kwamba are not his days also like day of a hireling? Yaani siku zake ni kama za mwajiriwa. Yaani mtu ambaye amewajiriwa anajua kwamba siku ingine ataenda kwao. Anajua kwamba siku ingine atafutwa, atawacha kazi ya retire ama afutwe, kwa sababu kazi si yake. Na Biblia inasema katika Ayubu anasema kwamba siku za mtu zimeamriwa. Situmie vizuri hizo siku ambazo zimeamriwa katika dunia. Situmie kuweka akiba yako kwa Mungu. Unapokuja kanisani, unapoomba maombi ile unaomba ni akiba kwa Mungu. Unapotoa sadaka yako kanisani ni akiba kwa Mungu. Unaposimama na watumishi wa Bwana ni akiba kwa Mungu. Anasema kwamba Siku zako zimeamriwa. Na kuna pahali anasema amewekewa mpaka. Amewekewa mpaka na hawezi ruka. Amewekewa mpaka na hawezi ruka. Ayubu hiyo 14 mstari wa 5. Wewe uko na appointed time. Lakini Biblia inasema kwamba kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mpaka yake asiyoweza kupita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka na Mungu angependa ufanye mambo yako katika hiyo mpaka, in the confines ya hiyo mpaka ambaye amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa upate vitu ukiwa 20 years, upate vitu. Kama ulikuwa upate gari kama hizi magari kubwa kubwa, ukiwa bado uko na miaka mizuri, upate hizo vitu. Kwingine bishop huwa anahubiri anasema kwamba hata kama ni gari unatakana upate kama bado uko kijana. Sasa upate ukiwa mzee umezeeka kabisa, mpaka wakati ni vizuri. Tunatamani sana Mungu atusaidie tukue wazee, lakini si wazee wa laana. Kuna uzee ingine ya laana ya kuanza kulia, oh watoto wangu, mimi niwacha. Ukuwe mzee ambaye hata watoto wako wanakuja wanapata msaada kwako. Wanasema tunaenda kwa shosho. Wakikuja kwako si tunaanza kulia ukiwalani mumenitupa. Wanajua shosho yetu ako na kitu. Wanajua kukaa ako na kitu. Kina apostle alikuwa, bishop alikuwa anafundisha akasema kwamba ukipata gari kama hiyo iko na speed, ingine inakuanga na speed kama 280. Speed yake 280. Kwa hivyo ikiwa 150 ni mchezo uko nayo, bado hujaendesha hiyo gari. Sasa anasema haustahili kupata gari kama hiyo ukiwa na 90 years, ambaye umeweka miwani kubwa, hata kuku ikipita pale mbele unaona ni kama ng'ombe, unaipigia honi. Kwa sababu miwani, unajua miwani ya mzee ni inaleta vitu ikue kubwa. Sasa bishop wetu alikuwa anatufundisha hivyo. Kwa hivyo Mungu atusaidie tupate vitu wakati tunastahili kupata. Praise be to the Lord. Anasema kwamba siku zake yeye amewekewa mpaka ambaye hawezi ruka. Ukipata mtu mmoja ambaye aliomba maombi mazuri, huyu mtu alikuwa ametumwa kwenda kutafutia Abrahamu alimtuma. Wakati huo ilikuwa mzuri, si kama saa hizi. Saa hizi vijana wetu ni Gen Z na Alpha. Hao huwezi kuambia maneno kama hiyo ya kina Abrahamu, lakini naona wakati huo ilikuwanga mzuri, sababu ili mtu aoe ilikuwa inaangaliwa sana. Walikuwa wanaogopa vitu chache. Walikuwa wanaogopa kuoa katika nyumba ya wachawi. Mzee angekubali mletee msichana kutoka katika, anajua kabisa kabisa mama yake ni mchawi ama kwao ni wachawi, hawangekubali. Ama watu ambaye wako na terminal diseases, magonjwa kama akina kifafa, ati andi yake ako na kifafa na hata ile ango yake ndugu ya baba yake anakuanga na kifafa, hawangekubali. Na ile boma ambayo imelaaniwa tu, boma ingine iko na laana tu. Hizo vitu walikuwa wanachunguza, lakini saa hii majira ya saa hii imekuwa different. Basi tunaona ya kwamba kuna mtu mmoja hapa ambaye anaitwa Abrahamu. Abrahamu aliambiwa kwamba ondoka katika nyumba ya baba yako, kwa sababu ni wachawi. Akina Tera walikuwa ni watu madiviners. Tera baba ya Abrahamu hakukuwa ni mtu ambaye alikuwa mteule wa Mungu, hapana, walikuwa ni watu wa miungu. Ndio Mungu akaambia Abrahamu, mimi nataka kukutumikia, lakini before that nataka utoke, mimi nikuonyeshe pahali nitaenda kukubarikia. Abrahamu akatoka. Wakati Abrahamu alipotoka, the Bible inasema kwamba alikuja akapata mtoto baadaye, kwa sababu Sara alikuwa tasa, lakini Mungu akakuja akamuonekania, Mungu akaintervene. Sara hangezaa akiwa kama bado ako kwa nyumba ya Tera, hangezaa.
Alikuwa utaza wa hiyo nyumba ilikuwa imemkamata. Laana ya hiyo nyumba ilikuwa imekamata Abrahamu. Na Mungu akaelewa ya kwamba Abrahamu atakapotoka katika hiyo nyumba ndiye atabarikiwa. Na Biblia inasema kwamba akapata Isaac. Na wakati Isaac alipokuwa anataka kuoa, basi ikawa ya kwamba mtumishi wa Abrahamu akamuuliza, kijana ametoshea, kijana anahitaji kukuwa na bibi, tutafanya namna gani? Basi Abrahamu akatuma mtumishi wake kwa nyumba ambaye ni ya makazini zake. Bible inasema kwamba katika Genesis 24 verse 30, wacha tukaangalie, kuna pahali mstari hapo inasema kwamba Mungu ampe speed. Mungu ape huyo jamaa speed. Genesis 24:12. Genesis 24:12 I think ndio inaweza pata hiyo, I think so, if I'm not wrong. Tunataka kuangalia speed. Basi huyu mfanyikazi wakati alipotumwa, kulikuwa na vitu ambavyo zilikuwa zinaangaliwa za kiroho. Akasema ndani ya moyoni mwake, mimi ninaenda. Na hakuwa ameambiwa kwamba wewe utaenda utapata msichana anaitwa fulani, wewe utaenda kwa nyumba fulani ndio utapata bibi ya Isaac. Yeye alienda akijua tu anaenda na Mungu wake. Na this guy was wise. Huyu mfanyikazi alikuwa amekaa na Abrahamu, ameelewa mambo ya kiroho. Akaambia, sasa tunasema tunaona katika huu mstari wa 24 anaomba maombi, anasema kwamba naye akasema, e Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu. Hata sisi huwa tunaomba hivyo. Tunaombanga Mungu wa nani? Kanisa, tunaomba Mungu wa nani? Mungu wa Adamu. Nitaita apostle sasa. Sababu sasa naona kana tunasema Mungu wa Abrahamu. Ni kweli ama si kweli? Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sasa huyu jamaa tuseme ni kama ndio mwabudu wa kwanza wa huyu Mungu wa Abrahamu. Huyu jamaa, kwa sababu hakuna mtu mwingine alikuwa amewahi kuita Mungu wa Abrahamu. This servant ndiye alisema Mungu wa Abrahamu. Ukiangalia hiyo 12 inasema kwamba naye akasema, e Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu. Kama sisi vile tunasema kwamba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Jamaa akaita Mungu wa Ibrahimu na kuomba mambo yangu yajaliwe, yawe heri leo ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu majini wanatoka kuteka maji. Akasema kwamba basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hiyo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Jamaa amekuwa kiroho. Jamaa ameenda katika mtihani fulani. Ameomba Mungu wa Ibrahimu, amemwambia kwamba msichana ule atakayekuja, na mimi nikimwambia kwamba nahitaji kukunywa maji, na hata yeye aniambia si wewe tu nitapea maji, nitapea paka hata na ngamia, nitajua huyo ndio umemchagulia Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akawa amepanga season hiyo. Vile aliyokuwa amepanga season hiyo, Rebeka naye akawa anakuja, kwa sababu season hiyo ilikuwa Mungu ameshaipanga. Basi Biblia inasema kwamba wakati huyo alipokuja kweli akanywesha ng'ombe, akanywesha mpaka zile ngamia, akanywesha mpaka akampea hata maji. Basi kuna pahali mstari inasema kwamba huyu jamaa aliomba akasema anataka divine speed, yani haraka, ili akapata kufanya mambo yake kwa wakati ambao unaofaa. Huyu aliomba Mungu wa Abrahamu, na Mungu huyu wa Abrahamu akampa divine speed. Na siku ya leo Mungu atusaidie, Akatupe divine speed. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Farao kastuka. Farao akachukua chariot zake, magari za farasi. Wakati alipochukua magari za farasi, wakawa wanawafuatilia kwa wepesi na kwa nguvu sana na kwa haraka. Mungu wetu ako na mipango mizuri, kwa sababu hao walikuwa ni wepesi. Bible katika Maombolezo inasema kwamba wanaotufuatia ni wepesi kuliko tai. Watumwa wanatutawala. Ni kwa sababu gani? Wale waliofanya makosa sio sisi. Waliofanya makosa wao wamekufa, na sisi tumechukua mizigo yao. Sasa hawa wenye walikuwa wanawafuatia wakawa wepesi. Mungu akaangalia akiwa mbinguni. Biblia inasema kwamba alitoa magurudumu ya magari yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatoa magurudumu waliowafuatilia, lakini kwa uzito. Na wale wanaokufuatilia hata nyumbani, wale wanaokufuatilia kwa nyumba za waganga, wale wanaokufuatilia kwa vilinge vya wachawi, Mungu aweke miguu yao uzito, wasikuovertake wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwamba akaweka uzito, miguu yao ikawa na uzito, magurudumu zao zikawa na uzito. Kwa hivyo Mungu akapata kutusaidia tusiwe watu ambaye tunaweza kumiss opportunity zetu. Nikimalizia, tuko na mtu mmoja ambaye alikuwa amekaa katika birika. Biblia inasema kwamba birika hiyo inaitwa Siloam, the pool. Na huyu mtu alikuwa amekaa pale miaka 38, na hii miaka 38 si yake ambaye ni ya kuzaliwa, hapana. Ni miaka ile alikuwa amekaa pale kwa pool. Inamaanisha he was over 38 years. The Bible inasema kwamba alimiss opportunity kwa hizo 38 years mpaka wakati Yesu Kristo alipoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu huwa hivyo. Kama Mungu amepanga akubariki leo, kuna watu wengine leo hii wakati mtumishi wa Mungu anaweka ya watu anointing ya speed, huyo mtu angekuja leo ndio ilikuwa ni siku yake, lakini shetani amemdanganya asikuje. Sasa hiyo nafasi ikipita mpaka another season, haiwezi kuwa kwa season hiyo. Hata mtumishi wa Mungu akisema ati Jumapili ijayo tena nitapaka watu wengine, atakuwa anafanya yake. Lakini hii ya leo yenye alikuwa ametangaza akasema ya kwamba hiyo Jumapili nitamalizia na anointing, hiyo ndio Mungu anakuanga amefanya nini? Sasa the Bible inasema kwamba katika mwaka mmoja malaika wa Mungu huwa wanakuja wanatibua hiyo birika. Mtu wa kwanza tu kuingia hivi anafanya nini? Anaponywa magonjwa yake. Sasa this guy amekaa pale 38 years. Na siku ya kutibuliwa maji ilikuwa haijulikanangi, lakini bora ni after 1 year. Sasa jamaa alikuwa ana miss kila siku, ana miss opportunity, amechelewa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Yesu Kristo alikuja akamtoa pale alikuwa amekwama, pale alikuwa amechelewa. Akasema kwamba mimi nikitaka kuingia, watu wengine wanaingia mbele yangu, sina mtu wa kunisaidia. Ni ombi langu siku ya leo, hata kama hauna mtu wa kukusaidia, uko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanaweza kukosa kukusaidia, na hata wanadamu wakikusaidia wako na limitation, watakusaidia na wakuseme, waseme kama si sisi, kama si mimi. Unaonaje hiyo kiatu? Mimi ndio nilimnunulia. Juzi siku hizi fulani anaishi vizuri, unajua mimi ndio nilimlipia hii nyumba last week, last month. Watakusema, lakini Mungu akikusaidia, Mungu hatakusema. Bwana Yesu asifiwe. Na waacha Mungu akusaidie. Na hata kama ni wanadamu watakusaidia, wawe ni wale Mungu ametuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jamaa alikuwa amechelewa for 38 years. Spirit of delay imemkamatia hapo. Akitaka kufanikiwa mtu mwingine anaingia mbele yake. Lakini Mungu akakuja akamkwamua.
Na siku ya leo wakati mtumishi wa Bwana anapochukulia hapo, Mungu akapata kukukwamua pahali wewe umekwama. Mungu akapata kukuonekania. Mungu akupe divine speed. Appointed time yako wewe ukapata kuielewa. Appointment yako ya baraka ukapata kukumbana nayo. Kwa sababu usipoelewa, Biblia inasema kwamba koikoi wa angani, the storks wanajua times and season. Mungu akapata kutufanya tuelewe times and seasons zetu ambazo ni za kubarikiwa, times and seasons zetu za kukuja katika kanisa. Kama wewe si mgonjwa, kuja katika nyumba ya Bwana. Kusiwe na jambo lolote ambalo litakufanya usikuje katika nyumba ya Bwana. Kuja.